Katika uwanja wa Uhuru Park jijini Nairobi, na Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wameongoza kampeni za chama cha Jubilee.
Asante Bwana Abdi Guyo.
Wawili hao wakipuuzilia mbali vitisho vya muungano wa NASA kususia uchaguzi wa marudio wa tarehe 17 mwezi ujao.
Rudi kwa wananchi, na sisi tuko tayari kurudi kwa wananchi. Na kama unataka kujiondoa, wewe jiondoe. Usifikiria kwamba Kenya haitaendelea mbele, itaendelea mbele. Itaendelea mbele.
Naomba Wakenya wote wapige kura kwa amani.
Jubilee pia ikielekeza makali yake kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kutokana na migogoro inayoshuhudiwa katika tume hiyo. Viongozi hao wa Jubilee wakimtaka Chebukati kuhakikisha uchaguzi utafanyika licha ya migogoro hiyo.
My friend, you cannot be seen to be trying to apportion blame and blame others. The buck stops at you, Mr. Chebukati. Wacha sarakasi, wacha memo, wacha mkutano ya usiku. Wewe kwenda fanya uchaguzi tarehe 17 mwezi wa 10, kuna uchaguzi Kenya, my friend.
Swala la muungano wa NASA kuchangisha pesa za kampeni zinazoendelea pia likitiliwa shaka na Jubilee na ambao wanadai ni kuwatapeli wa Kenya. Jubilee kadhalika ikiendelea kukosoa uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kutupilia mbali uchaguzi wa urais.
Nyinyi wananchi wa Nairobi, ile kodi ambaye tuwapata ni shilingi milioni 40, 40 million shillings kwa muda wa wiki chache. Difference ndio wenzetu walikuwa wanaweka kwa mifuko yao na kukula mali ya wananchi, kufanya siasa yao ya dhambi.
Kufikia sasa chama cha Jubilee kimezuru zaidi ya kaunti 10 katika kampeni za uchaguzi wa marudio.
Waache kushurutisha IEBC.
Baba umecheza, sasa Spana amerudi, itabidi utembee. Hii ni noma, hii sio safari rahisi. Songore akishikilia kazi, sisi tutashikilia mashambani.
Wacha atangaze kesho hatakuja katika uchaguzi, na I can assure you we are going to swear in Uhuru Kenyatta to be the president of Kenya.
Waliniibia mimi, sio kura peke yake, wakaiba kila kitu mpaka bibi yangu akaniibia.
Kaunti ya Nairobi ina zaidi ya wapiga kura milioni 2.2 kulingana na sajili ya IEBC. Kila mrengo wa kisiasa sasa ukitaraji kuongeza idadi ya kura walizopata tarehe 8 mwezi Agosti. Macharia Gachuru, Citizen Weekendi, Uhuru Park, Nairobi.